Password yenu, password yenu.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni baada ya mechi kumalizika, mechi ya dabi ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya wananchi Young Africans. Tunaona Simba walisema kwamba tuibuka na alama tatu, lakini hatimaye leo yamewakuta kwa kuta. Na hapa nipo na mzee wa kigelegele, mzee wa kufurahia,
Wakuwakera punguzani kutusonya tano tumewapiga la kutufanya hamna. Unune haisaidii, uvimbe haisaidii, tapika shauri yako, umeyataka wenyewe,
Wenyewe, acha tuwakere.
Leo
Ya.
Mechi ya leo ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na watu wengi, watu walikuwa wakisubiria kwa hamu sana, lakini hatimaye Simba walikuwa wameibuka na alama tatu, lakini hatimaye wananchi wameibuka na alama tatu. Hivi ni njia gani ambazo Gamondi amezitumia mpaka kuhakikisha na washinda wapinzani wake wakubwa ambao Simba ni timu kubwa kimataifa? Ni njia zipi Gamondi amezitumia?
Njia alizozitumia ni madhaifu yao kwa sababu wale walishajiamini sana, wakaona kwamba Yanga, unajua Gamondi wao walikuwa yani walitaka kumzoea kama kumchukua fulani. Sasa yeye alipokuwa anaenda kwenye mechi zao, wakaanza shobo, wanatupandishia sauti, wanapata miguu wao aje sijui na Bunju Bunju, kuna uwanja au kuna takataka tu pale. Kwa hiyo alichokifanya yeye alikuwa anaenda kuwachukua, ndio maana unaona mabadiliko aliyofanya leo, kikosi cha kwanza kilichoanza, unaona kumbe alikuwa anatafuta kitu. Kwa siku mtu anakula chuma tano, tondo la nyani, mashabiki tuna enjoy, uongozi wetu unapata sifa, maisha yanaendelea na nchi inazidi kujitangaza kwa upande wa soka. Yes, Rais Engineer Hersi amekuja kuonyesha kwamba Tanzania inawezekana kuchukua kombe la klabu bingwa, iwe sijui ni kombe la wapi, hizo fainali tutacheza sana.
Unadhani Simba amefeli wapi mpaka kuruhusu magoli matatu chuma tano? Kwa sababu tunaona kipindi cha kwanza wametoka kwa 1-1, lakini kipindi cha pili mambo yamebadilika kabisa. Gamondi amefanya mambo kama yale ya Ni mambo gani Simba amefeli wapi mpaka kuruhusu magoli matano?
Tarehe 5.
Wao
Na Simba wamechukua siku ya leo kumrudisha nani?
Mpaka mwakani tunafunga mwaka vizuri.
Samia.
Simba goli 5.
Ujui kwanza ujui
Inapopiga beti
5 tena hiyo mwanangu.
hii mechi
Ishaingia mwaka wale miaka 5.
walitengeneza kama ni siku kama zawadi, mashabiki wao kama zawadi, kwa sababu ni siku ya uapisho.
Haya, kesho namsikia Jambangile
Ahmed Ally alisema kwamba mechi ya leo akishinda wataleta ubingwa, na hatimaye leo
Mimi naona kama sio kweli.
Jambangile.
Kila mtu na mawazo yake.
Au tayari
Leo Jambangile namsubiria kesho.
Amediali hivi unaitwa Amediali?
Jabangile.
Hamida.
Amadiali.
Hamidi.
Huo ubingwa unaotangazia wapi?
Haya,
Maana sijakuona pale
Ubingwa
Jambangile chambua
kwenye unaotangazia wapi?
Hebu angalia.
Maji machelo swali.
Kumbuka ile raundi, kumbuka hii raundi ya kwanza.
Ahmed Ally katika alisema kwamba anaenda kuwashinda Yanga
Bado kuna raundi ya pili ambayo ni sisi kwetu sisi wenyewe ndio nyumbani.
chambua tuone Yanga pia
Hii raundi ni ya kwanza, kuna raundi ya pili.
Kwanza.
Yule ni Yanga mwenzetu kule yuko.
La pili tunawafunga.
Nenda, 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 nenda. Ujue lolote.
Kwa hiyo wana Yanga unawaambia nini neno lako kwa wana Yanga?
Wananchi, kesho tunaamka saa 2 usiku. Usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Ukishaamka chakula, piga simu, ingia kwenye app ya Yanga, onyesha kitambulisho chako cha Yanga Africans, utasikia mwamala unasoma kwa
Vigelegele.
sasa umia.
Lazima uonyeshe kitambulisho cha Yanga usiku wa manane.
Lazima uonyeshe kitambulisho cha Yanga.
Leo tarehe 5 magoli 5, kapumzikeni sana.
Lazima uonyeshe kitambulisho.
Tarehe 5 goli 5.
Tabu yele.
Kesho tunatoa hela.
Tabu yele.
Tunatoa hela hapa. Hapa ndo tunapotolea hela.
Hapa ndo tunapopata hela.
Tarehe 5 goli 5 tunapotolea hela ndo hapa. Ukiona Simba anatufunga ujue amenunua wachezaji.
Injinia akasema
Yelele.
Na mpenzi mtazamaji, ni kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na huu ni mzee wa kigelegele, mzee wa kuwakela. Hatimaye wananchi leo wameibuka na alama tano za kibabe, magoli 5-1. Wamevunja historia, wamevunja rekodi ambayo haitokuja kufutika. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za michezo.